Anayemuasi Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya maasi, kwa kila aina ya maasi. Dhambi ni balaa na nuksi katika maisha ya mwanadamu, na kila dhambi unapofanya, ikiwa moyo wako ndo huu mathalan, inakuwa ni yenye kuleta nukta sauda, inaweka tone tone nyeusi, tone nyeusi. Akimtubia Mwenyezi Mungu basi inafutika. Ndio maana kila saa tuambia tuisafishe nyoyo zetu, tuitakase nyoyo zetu kwa istighfar na kuomba msamaha, ili hizi tone zifutike. Lakini mtu asipomuomba Allah msamaha na kuitakasa nafsi yake, akafanya dhambi nyingine, tone nyingine, hajaomba msamaha, tone, dhambi nyingine, tone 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 tone, mpaka inaziba moyo wake, inakuwa ran, kalla bal rana ala qulubi. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mja huyu ya muasi Mwenyezi Mungu na tone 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 katika moyo wake mpaka moyo wote unazibika. Na ikiwa imezibwa na hizo tone za madhambi na athari ya madhambi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ni mfano wa kikombe kilichozibwa ilipowekwa upside down, yani zimekuwa upside down, sealed, hakuna kitu ya penya. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Kwa hivyo nyoyo ikiwa imezibwa na masikio yamezibwa, wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada, na ukijaribu kuwalingania uambie nini, hawatawahi kuongoka. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameziba nyoyo zao na ameziba masikizi zao. Kwa nini Allah ameziba nyoyo zao na ameziba masikizi zao? Kwa sababu wao kila wanapoletewa makumbusho, wanapoletewa mafundisho hawataki. Allah sema hamutake, I'll make it easy for you, hata mkiambiwa haitaingia. Waliyadhu billah. Baada kuwaonya, sasa hapa Mwenyezi Mungu bado yawapatia fursa. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma, wa rabbukal ghafuru dhur rahma, na Mola wenu mlezi wenu ni msamehevu na mwingi wa rahma, ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuwahurumia. Mkitaka kumrudia, kabla nyoyo zenu hazijazibwa, kabla masikizi zenu hayajazibwa, I'm still giving you a chance. Niombeni msamaha, mimi ni mwingi wa kuwasamehe, bali nina huruma na nyinyi.